Mwambie kama ni hivyo basi asa involve tena kwa hizo prank zake. Si tunajua kila kitu ni prank kama na mimi singeweza kumdisappoint, lazima nikufanyie kama niko na wewe, unaelewa?
Eh.
Ndio maana nikasema huko, lakini umeenda kwa lu, alafu lu za kwetu ni za kijiji zinapanga line, unaelewa?
Eh.
I think I played well.
Yeah, lakini yeye haelewi sasa, lakini ni sawa, tutaongea baadaye, bye.
Sawa.
We.
Guys, kama wanaume ndio tuko kwa shida. Okay, my favorite kuanga. Yeah, hello Team Amazing. Welcome to the Omollo Family YouTube channel. And if you are first timer, subscribe guys. And if you are our member, make sure you always enjoy and always drop your thought on comment section. As we do this, we do it together. And thank you. We are on our way to 10,000 subscribers. Woo! That's a great number. Thank you so much. Let us go there in peace. Let this month be the month of revelation to us. Let's reach 10,000 this month. Kuna kitu. Si ndio? Leo tuko na nini? Just show people what we have.
Hello guys, welcome to our YouTube channel. Leo tuko na prank, tunataka kwa prank marafiki zangu.
Yeah.
Vile tunataka kwa prank ni ati si yuko kwa nyumba tuoli my baby awaulize kama niko na wao, tusikie vile watasema. Hey, wasichome, wasichome.
Hapo ndio tutajua mabeste wa waongo, wale wenye wako straightforward kwake. Then next video it will be my friends. Tujue ya mabeste mko aje. And in any case you want to reach us, the Omollo family, just contact the number below. Reach us guys. Any support to that number, you want to reach us to that number, anything to the number. Let's go.
Yeah.
Wow. So na wakol na line yangu, si ndio?
Eh, line yako ni sim 1.
Simu 1.
Hebu ngoja kidogo.
Tumeweka line zote mbili kwa simu moja, kwa hiyo ndio simu tutakuwa tunatumia. Hatutaki maybe simu iko kwa set na mwingine anataka kutumia simu yake. So we just place the both lines, line yangu na yake in one phone. In fact, tunatumianga simu moja. To shock. Tunatumianga simu moja walai. Hey, line yangu iko.
Iko hapa ndani.
Yaani nini? Na, ni line 1 ama inakuanga line 2?
Hey.
A few minutes later.
Hello, mambo?
Ah, fiti sana bro, vipi?
Niko poa na wewe?
Niko poa pia.
Eh.
Waje?
Niko fiti. Nilikuwa nataka kukuuliza tu, mtu wangu alitoka asubuhi na aliniambia anakuja saa za paipu but apik simu sasa sijui nini mbaya.
Ah. Ah. Amekuja, ya, amekuja.
Amekuja paipu?
Eh, alipitia kwangu eh.
Eh, amepita leo.
Leo.
God have mercy upon us.
Eh. Mi sasa nilikuwa nashangaa na mbona ashiki simu yangu?
Sijui sasa sijui nimpatie simu ongea naye.
Ebu mpe simu basi niongee naye cause unajua kama mtu ashiki simu on Sunday ni ngumu ba.
Lakini utangoja kidogo, ni kama ameenda kwa loop.
Sawa sawa, niongoje sawa, haina shida.
Akikuja nitakupigia.
Sawa sawa, haina shida bro.
Sawa.
Sawa sawa.
Poa.
Umeona huyu what type of friend? Alafu huyo Neta alikuwa anadanganya ni best yake. Ni best yake.
Na kwani ni nani basi?
Ah, nimekubali ni best yako. Anadanganya huko huko, which means kuna something ana hide, tutajua. Guys amesema akirudi tuone huyu anarudi kutoka lu atacall saa ngapi?
Ah.
Guys, mmeona tu uongo mchana na mweke your thoughts on comment section. Nani ako kwa shida hapo? Si mmesikia wadau? Mmesikia? Mbona anasema uko huko?
Labda niko kwa Lua ananiona spiritually, mi sijui.
Ah, mbona uko huko? What type of friend is that?
Sijui.
Tunaona mabesti wako wakikuuza tu hadharani. Tumeona wanakuuza hadharani.
Sasa mi sijui.
Mbona anasema huko hadi umeenda kwa lu?
Sasa mi kwani najua, sina najua muulize.
Ah ah, logically niko na wewe hapa, watu wanakuona. Wewe unacheka, unajua na it's very serious.
Na sasa mi nilie.
The thing is very serious. Ufai kucheka if you have such friend and you maintain that is your friend. That's not even protecting you.
Okay, he's not nimemdisown.
That's not protecting you. Mtu mwenyewe, what if kulikuwa na kesi serious? Eh? Nikamuuliza penye huko na ananiambia hapo. Kitu yenye ningekusaidia ama situation ingesaidika, ameshadanganya huko huko, nikuje nitulie. Ati baby girl ako pale, so nitulie tu atakuja. Sasa ashiki tu simu juu ya hii na hii. Ama ungekuwa kwake auko huko ukose kushika simu juu something imehappen. Si mimi nitafikiria kitu ingine au ushiki simu yangu juu ya hiyo story. Mimi nitajua ushiki simu yangu juu maybe kuna kitu, lakini kuna something utaniambia, utakuja kuniambia. Mbona mtu mbona mtu ajitetee uko kwake?
Sasa nitakuja kukwambia aje? Sasa umpigie umuulize, kwani mimi unauliza?
Mbona ajitetee uko kwake?
Acha tuangalie mwingine acha.
Huyu ndio tunauliza. Hajatokea kuna kitu aje nataka kumwambia. Ati mwingine, mbona ukimbie kwa mwingine? Tunamaliza hii set na ujue if you don't disown those people, disown me. Choose one way. Sawa. Hii ni kitu yenye watu just drop your thoughts.
Sitoke.
Ndio anapiga. Hello.
Hello.
Mambo.
Wajua mimi naishi kijiji sasa choo za huku bana, unaweza pata amepanga line huko. Wewe mgoje ngoje tu.
Unaishi penye choo ni mbali?
Naishi kwenye wanapanga line. Unajua ni pipe huko chini kijiji kabisa.
Namwona amewacha simu like ashiki ama amewacha simu kwa nyumba ama unajua sasa hiyo ndio imenipea worry, mbona ashiki simu?
Hiyo sasa ni ameenda nayo simu, anaenda nayo kwa simu. Ameenda nayo simu.
Jesus Christ.
Lakini ni shida tu, unajua ni venye nyumba naishi sasa, choo ziko unaweza pata unapanga line. Si unajua huko kijiji man. Wewe umeshaishi kijiji?
Mi naye na nishatembea tembea kijiji, kuna watu wenye nimevisit visit huko makijiji ya South B.
Oh, simuona venye life iko huko.
Ninakwanga kichochoro na mbona ameenda huko jamani? Sasa na simu kama mtu amemwibia simu.
Hata hizo wapen sasa, lakini najua hawezi ibiwa, ni mjanja. Agi ni mjanja ba.
Wa? Sasa unajua wasiwasi cause mi unajua mtu akitoka ukiconfirm ako wapi na sasa ashiki simu, hiyo ndio sasa stress inaanza kupanda.
Hebu acha nione hiyo line kama ni line ama ni nini. Acha niangalie alafu nakupigia.
Sasa thank you. Guys, best ya Neta ameinsist. Si mmesikia hadi like si ati ame mistake mwenye namuuliza, amesema hadi Agi anakuanga dem janja. Mnakuanga dem janja. Nini mnaendanga kupanga na Eriko Pipe? Bado anapiga. Hello?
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 Ah, nimepiga sasa nikapata tena kwani?
Eh?
Sasa hii ndio namba yake, mbona napiga napata ndio imeshika.
Hii ni namba yangu, hii ni namba yangu. Si inakuanga 07 nini 16.
Oh. Hii sasa hii si 011 nini yake?
Hii ni namba yangu na simu yangu hii yenye napiga nayo sasa hivi.
Oh,
Wewe ndio unapiga namba ni different.
sawa.
Kwani tunapiga namba gani? Namba yangu ndio nimebuy credit.
One na two.
Na yangu umeweka line.
Line one ndio yako amepiga two.
Guys tumemess, guys tumemess.
Amepiga line ya huyu nikashika. Jesus Christ. Lakini si kuna line mbili.
Sio ingine iko huko kwa nini? Ndio huko juu iko.
Guys, anatupata but tumeshampata. Anatupata na tushampata. Guys, amepiga line 2, simu yangu line 1. Anashangaa mbona nimeshika. Jesus Christ, I fuck up. Lakini si best yako si mtu mzuri.
Ni mzuri. Ni mzuri sana. Achana
Okay, drop your thoughts on comment section and you are the ones to make the decision, guys.
Baby.
What is happening? Hakuna hata haja ya kusikia.
Si unisikie basi. Ni wewe tulikuwa tunakuprank, nilikuwa nimemwambia juzi ndio maana jana nilikuwa na insist tufanyie prank.
Ati ni mimi?
Ni mimi kama
Ati ni nini?
nilimwambia akipigiwa simu ulizo kaa niko huko aseme niko hapo nimeenda choo.
Wapi evidence?
Si nilimcall.
Wapi evidence ya
Ah.
kama ni prank watu record. Wapi evidence ya kwamba you prank?
Sweet surely.
Even you pranked that day, you pranked me, you show me evidence. Show me evidence.
Sasa nilimcall sione hapa aliniambia hiyo siku ingine.
Show me evidence of
Shika simu. After tumemaliza hii prank nilikuwa na prank eti nimeanguka. Si nikamcall kwanza nimwambie hiyo story ya tukuprank vile si tulikuwa tumeplan kitambo. Alafu akaniambia shika simu, nikachukua. Ndo hapa hapa si umeona huku tulikuwa tunaongea na yeye. Kwani tulikuwa tunaongea nini hiyo time yote? Nilikuwa na
Ero ndio hii amekutext. Wapi evidence ya kwamba ilikuwa prank? Wadau, drop your thoughts on comment section. Hakuna evidence eh?
nataka utamuuliza kama
Sikumuuliza. Okay.
na sasa mimi nitakwambia nini baby? Sasa leo tulikuwa tuna prank, sijui utamuuliza kama hii kitu ni ukweli ama ni uongo, ni prank. Sijui sasa nilisahau kurekodi, mimi nimefuck up sasa hapa. Ni mimi nilimwambia akiulizwa aseme mpaka aseme niko kwa choo, akasema ndo prank kwa moto, nikamwambia eh. Hivyo ndo tulikuwa tuna
Iko wapi sasa? Iko wapi?
Bibi, tulikuwa tunaongea kwa call. Mimi si kurekod. Unaniangalia aje na ni ukweli?
Hata kama bana, mimi sija. Guys, do you believe like this was a prank we planned yesterday?
Not yesterday, day before yesterday, juzi.
Yes. Day before yesterday. This is the prank we planned day before yesterday.
Hata si ni jana ya juzi ndo tuliplan hii prank. Na juzi ndo niliongea na Eriko siku ya kwanza.
Now where is the recording? Where is the recording? Even our people to believe you that you are pranking me is not a game.
It's okay. Sasa nitakwambia aje hapo? Bibi hata sijui yani.
Jesus Christ. Then me, I'm the one who fucked up.
Kwani kwa nini nilikuwa nimeinsist yeye?
I'm the one
Kwani si sababu hiyo ndo sababu nilikuwa na jana si nilikuwa nimeinsist tupige, ukiuliza nani nakwambia tu Eriko.
hauja insist. Yes, tumeanza na maasi.
Ukiuliza Masisi nilikwambia anaweza kuwa off. Kama jana kusikia nikisema kitu kama hiyo.
Guys, just drop your thought on comment section. I don't want to be the judge. Be my lawyer, guys. Then we know. Justice must prevail.
Acha nifanyaje? Ni nao nikimcall ulishampigia na namba yangu. Ama tuweke hiyo line nyingine nimpigie. Tafanya nini?
Hiyo line nyingine yenye hajapiga tu ndio mweke.
Haina airtime.
Hiyo ndio namwambia, hiyo ndio line uko nao kwa simu. Leta tu, we must justify.
Si sawa.
Hey, Jesus Christ. We must justify. Hii line pia mtu anajua.
Eh.
Eh. Ah. Eh.
Unadhani sitakushika?
Mimi nataka kuchezewa poka.
Timneta, tuko hapa tunamshika kila siku na anaanza kucomplain.
Msiniambie Team Neta, msiniambie. Hii ni personal.
Na unaanza kucomplain.
Team Leta, this is personal. This is not pranks inakuanga na nini na evidence.
Sasa nilisahau kurecord.
Unasawiji kurecord prank?
Kwani mtu sawaje love surely?
Baby, si mchezo unanichezea vitu zangu.
I swear before God.
Vitu zangu zinapangwa vile zinapangwa.
Mungu naye mnaharibu jina yake, I swear before God. Mungu.
Na sasa ni ukweli.
Mungu is an orphan.
Yaani mpaka
Guys, we are trying it. I'm the one who fucked up.
Simwani. Simu tu ndio yangu na ina airtime.
Hello?
Eriko, namba yake yenye inaingia si hii yenye niko nayo. Si unajuanga na kuna namba mbili?
Oh.
Niko na hiyo namba yake juu sasa unajua nakuanga busy saa zingine nazo.
Omollo, unajua nakushuku sana bro.
Mbona unishuku?
Unajua tangu ile siku kaongea mambo yako ya prank bana, mimi ukishika niliset tu mind yangu kupiga simu yako hivi bana, nione venye nitajibu juu wewe bana ni kwa prank bana.
Nini imefanyika?
Eh?
Nini, niko serious walai. Nampigia ashiki.
Bana mimi sasa hiyo bana hayuko bana. Mimi nimejibu hivyo juu nimeona huyu jamaa ana prank bana.
Ah, siku prank for sure.
Walai.
Siku prank.
Haya basi mimi nimejibu hivyo juu nimeona labda una prank, nikasema acha na mimi hii prank yake, acha na mimi prank yake huyu jamaa iende wrong juu. Sasa ndio maana nikasema hivyo. Sasa hata kwetu choo za line wapi na wapi.
Eriko ya. Na si mtu anaweza fanyiwa vibaya mahali na hatujui.
Wewe bana, wewe acha prank bana.
Eh?
Hapo mko na gia. Hebu mpatie gia simu, mko na gia hapo.
Hebu mpigie kwa line yake basi. Si hii yenye ulipiga. Si unajua namba zake?
Namba zake ni hiyo 011 na nimepiga ukashika.
Si hii, si 01.
Sasa ni gani? Hebu niambie ni 07.
Bado ni 01 but wacha nikutumie.
Oh, sawa.
Wacha nikutumie, maybe anaweza shika.
Haya.
0112.
My people, there's a twist. Hebu andika hiyo namba. There's a twist. Ni si yenye alipiga.
Mtumie na simu. Ngoja, utatuma utume na line yangu.
Si ndio hii?
Oh.
Line yako inatuma aje? Haiwezi tuma, haina credit. Umesema haina credit.
Inatumanga saa zingine ikiwa haina.
Acha kupiga, alafu tuangalie namba inaingia. Jesus Christ. Mimi ndio nimefaa up. Napikaje namba yake? Hapo ndio nimevaa. That's why shida ya hii line kukua kwa simu moja itatu mislead. We ati alijua ni prank. So we mnanichora, mnanichora walai. Ni we na Eriko mnanichora.
Bibi, ni mimi nilimwambia tutakuwa tuna kuprank.
Na mbona hajataja hiyo?
Acha tuongee naye usikie kitu ataniuliza.
Lakini usimpeleke nikaa unamuibia siri.
Nitamuuliza. Nilikuwa nimekwambia tuambie.
Umuulize tu nani amekupigia. Umuulize tu kama nimempigia.
So unajua ni ngoja nikuulize bibi.
The question umuulize kama nimekupigia, weka microphone.
Kama
Usikie kitu anasema kwanza, mpe time aseme kitu anasema, then uulize amekupigia. Niko pahali nilikuwa nataka kum.
Hello.
Wewe sister tu mambo.
Poa sana.
Poa.
Sasa.
Poa sana. Usijifanye tuko serious hapo. Nini? Unacheka, si unacheka, si ndio?
Hapana, sicheki. Kwa nini? Kwa nini mbaya?
Wewe uko wapi?
Niko mahali.
Kwenda. Bana, hizo prank zenu hamniwezi bana. Ile nililearn from that day bana. Hamniwezi na hizo prank zenu. Sawa?
Eh.
Uko wapi hata?
Niko mahali pengine, si uko. Niko mahali pengine.
Unafanywa nini?
Si niko huku tu.
Kwa hivyo mbona sasa wewe hapana, mimi siamini.
Mimi siamini. Agneta siamini bana. Wewe hiyo mnaniprank nyinyi watu. Eh?
Hapana, si prank.
Unati sio nini?
Si prank.
Sasa uko wapi basi ndio niambie mtu wako mahali uko.
Niko Embakasi Paipu.
Sawa, nakutafuta basi mpigie simu sawa?
Eh.
Haya, mpigie.
Haya.
Tunaona wewe ndio mkora hapa kwa hiki.
Ah, baby shwali.
This is simple thing guys, drop the comment or comment section. Just drop. Muone nani mbaya hapa. Mbona haja siwezi kuamini.
Hata huwezi niamini. Si sikia, afai kukuambia kama yeye anajua, afai kukuambia kama yeye anajua.
Siwezi.
Si mimi nilimwambia sikwambie eti anajua kama ni prank tunakuprank. Tukuprank wewe, akiulizwa niko wapi na Omollo aseme niko hapo kwake, hata nimeenda choo.
Na mbona
Hivyo ndo nilimwambia aseme.
na sikia, tumesikia kila mtu amesikia hiyo.
Si sahi amini ajui ni prank kama tuko na wewe ama niko Paipo.
Na mbona usikuwe serious nayo? Mwambie tu niko Embakasi, niko hivi. Amekupigia anasema nini? Why don't you go straight to that?
Na alafu nimwambie nini ingine?
Nini unaficha? Si vitu zinakujanga hivi.
Acha iende vile itakuwa baby. Nimechoka juu nikikuexplain hiyo unielewi.
It's not a matter of explaining. Each and every person is seeing that. Usidhani ati mimi ndio sasa
Acha nikwambie. Simu yako ni nimepiga simu. Nafaa kumreverse na simu yako ni simu 1 ama ni simu 2? Simu 1. Maliza alafu nimpigie.
Hello? Yes?
Mwanangu amesema ya kupigia sasa hiyo.
Niambie. Eh?
Amesema ya kupigia.
Sawa sawa. Amesema unanipigia.
Na sasa anaamini niko Paipu. Sikuwa nimemwambia sasa tu kuongea kutoka jana. Tangu nimwambie tukuprank hatukuongea na yeye, nimwambie vile itaenda kitu.
Kitu yenye mlipanga love hadi aniambie the whole concept vile umeenda hadi choo. Mbona sahi ya discuss na wewe hiyo?
Acha nimuulize.
Usimuulize, umuletee nini? Mwambie tu anasemaje. Si ati tunamwambia.
Hello.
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 Eriko. Hebu nikuulize. Hebu kuwa serious sasa hapa. Juzi nilikwambia useme nini tukikupigia? Eh?
Ulisema nione venye nitasema.
Nilikwambia tukikupigia tukikuprank useme nini?
Ulisema nione venye nitasema. Na mimi nikaona venye nimesema.
Eriko,
Yeah.
nilikwambia nini? To prank
Ulisema nione venye nitasema huku ni ule ukiniambia venye nafaa niseme. Unaona?
Eh. Si kusema useme niko hapo mahali huko.
Haya sasa. Zi. Ulisema nione venye nitasema.
Na nilikuwa nimekuambia kama ni prank tutakuprank ama sikuwa nimekuambia?
Si ulikuwa umeniambia?
Hebu ambie Omollo, unajua amekasirika, nadhani ni kitu ya kweli, kuna kitu inaendelea na nimemwambia ni yeye tulikuwa tuna prank na elewi, anasema sijui nini.
Wewe kwani hapo na wazimu aje na yeye hapo hapo.
Ako hapa.
Ama mimi
Ako hapa, sina feel vibaya. Sasa kama aniamini anadhani kuna kitu nikimwambia ni yeye tulikuwa tunataka kuprank.
Mwambie kama ni hivyo basi asiinvolve tena kwa hizo prank zake. Si tunajua kila kitu ni prank kama na mimi singeweza kumdisappoint, lazima nikifanye kama niko na wewe, unaelewa?
Eh.
Ndio maana nikasema huko, lakini umeenda kwa lu, alafu lu za kwetu ni za kijiji zinapanga line, unaelewa?
Eh.
I think I played well.
Yeah, lakini yeye haelewi sasa, lakini ni sawa, tutaongea baadaye, bye.
Sawa.
Guys, put your comment, thoughts on comment section. I will go with your thoughts. Each and every person is a witness to this. Mtaniambia who is hiding something or who is who. Let us be real. Let us be real. You have heard each and every conversation vile imeenda, mweke hapo. Hakuna kuonea mtu, just drop it.
Team Nature hata kasirika kasa kukasirika, tumemshika. Hiyo ni kitu nilikuwa nimeplan before. Na guys, msubscribe to, tuko kwa road ya 10K. Bye. We love you.